Swala la Fei Toto, swala la Fei Toto ni swala dogo sana kwa mimi ninavyoliona, wala halikuwa na mjadala mkubwa sana. Fei Toto ana mkataba na Yanga na amekiri na mkataba na Yanga, ila yeye ana shida ya kuvunja mkataba na Yanga. Mchezaji anavunja mkataba, kipindi anavunja mkataba anataka kwenda wapi? Anataka kwenda kwenye klabu nyingine ipi? Kwa sababu hata ukiangalia Yanga hakumkatalia Fei Toto kuvunja mkataba, ila anataka Fei Toto afate protocol kwamba unataka kuvunja mkataba bwana, kuna A B C D, fuata hivi vitu uje tuvunje mkataba. Sifikiri kama Yanga walikuwa na muda tena kupigana kelele na Fei Toto, kwa kuwa tayari na mkataba na yeye anataka kuvunja mkataba. Mkataba sio mdomoni, mkataba ni maandishi. Kama mmeshaandikishana, mmesha saini, maana yake ni mchezaji wenu wa halali na mmeshampa protocol kwamba bwana, ukitaka kuvunja mkataba njoo na 1 2 3 4. Sasa kama hajaja navyo hivi vitu, maana yake hawezi kusajiliwa na timu yoyote. Kwa hiyo huyu mtu yeye alichokuwa anataka kukifanya Fei Toto ni kutaka tu kusumbua uongozi wa timu ya Yanga. Let me nikuulize kitu kimoja hapa. Unafikiri hata Fei Toto pale alipo sasa hivi anajiona kwamba yuko sahihi? Bado anajiona yuko ni mtu ambaye amefanya makosa, na makosa aliyoyafanya anayajutia, japo hataki kurealize kwamba nimefanya kosa, nikubali. Sasa anachokifanya ni kwamba anataka tu kuyumbisha watu. Nafikiri ni wakati sahihi sasa wa wao tu wa Yanga kukaa na Feisal kiti kimoja, kumuuliza ana issue gani, kwa sababu sifikiri kama kuna kitu cha nyongeza kwa sasa hivi kwa Feisal. Ni kurudi klabuni kwake kumalizia muda uliobaki. Kama anataka kuondoka basi aondoke salama. Sifikiri kama kuna kitu kingine ambacho hata jana rais wakati anaongea kwamba Yanga wakaa na Fei Toto amalizane naye, Yanga ni klabu kubwa, niliona kwamba vile vitu tunataka tuvitengenezee tu kuvikuza. Ni vitu vidogo sana ambavyo tayari vimeshakwisha hivi vitu. Fei Toto amemkimbia mwajiri wake. Mwajiri anamlipa mshahara. Lakini sasa yeye Fei Toto lazima ajiulize, nalipwaje mshahara ambao sifanye kazi? Hivi vitu jinsi ya kuvimaliza viko vya aina mbili tu. Kwamba sasa unataka kuondoka, njoo na klabu yako mezani. Kama unataka kurudi Yanga, njoo mezani tulijenge. Basi kuna vitu viwili, hakuna cha nyongeza hapo. Ni vitu viwili. Kama unataka kuondoka, njoo na klabu yako mezani tuvunje mkataba. Kama unataka kurudi, njoo mezani tumalizane sisi na wewe, kwa sababu wewe ndo mwajiri wetu. Mheshimiwa Rais ameliomba hili kwa sababu hili sakata limeshakuwa kubwa. Unajua unakwenda kuchukua wanasheria kina Fatuma Karume, unagonganisha watu sasa, wanaanza watu kuonana kwamba huyu mbaya, huyu sio anafanya nini. Kwa kitu kidogo tu, yeye amekimbia, amekaa pembeni, anasema mimi nataka kuvunja mkataba. Mkataba uvunjwi hivyo. Mkataba una sheria zake. Na hasa mkataba wa mpira unaweza ukasema na mimi nakwenda kuvunja mkataba mdomoni kweli? Haiwezekani. Haiwezekani. Kuvunja mkataba, kuna vitu viwili kwenye kuvunja mkataba. Unakuja na klabu yako au klabu inakuja yenyewe kutaka kuvunja mkataba. Sasa kama ulikuwa unataka kuondoka, utuambie unataka kwenda wapi? Baba mimi nataka kwenda sehemu fulani, lakini si bado tuna mpango na wewe. Sasa wale jamaa wameweka ofa shilingi ngapi? Milioni 600. Sisi tunaweka 700.